Rejea katika sehemu ya mazungumzo katika kipindi hiki, na asubuhi hii mtazamaji, niko pamoja na Ndele Mwaselela. Yeye ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Patrick Mission ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam, lakini vile vile ni mdau wa maendeleo wa kule mkoani Mbeya. Tutazungumza zaidi kuhusiana na faida za wanafunzi kukaa kwenye madawati kielimu, faida zake ni zipi, lakini hasa tutazungumza katika mkoa wa Mbeya, hali ya upatikanaji wa madawati ikoje? Utakumbuka agizo lilitolewa na Rais Dr. John Magufuli kwamba ifikapo tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka huu 2016 basi kila mwanafunzi awe anakaa kwenye dawati kwa shule za msingi pamoja na sekondari. Karibu katika Jambo Tanzania asubuhi hii.
Nashukuru. Kwanza naomba nijitambulishe vizuri. Mimi naitwa Ndele Mwaselela, Mwalimu Ndele Mwaselela, sasa hizi ni mkurugenzi wa St. Patrick Mission Dar es Salaam.
Karibu katika kipindi hiki na pengine kwa kuanza tu siku mbili zimesalia ama saa 48, agizo linatakiwa liwe limeshatekelezwa la kuhakikisha mwanafunzi wa shule ya msingi ama sekondari anakaa kwenye dawati. Tunavyozungumza hivi sasa, hali ikoje tu kwa ujumla?
Na hali kuna baadhi ya mikoa wameona wameweza kwenda, lakini changamoto ni kubwa. Changamoto ni kubwa mpaka juzi. Nitolea mfano, mimi naweza kutolea mfano kitu ambacho nakifahamu. Mimi ni mdau wa elimu pale mkoani Mbeya. Kikubwa ambacho nimekiona kwa mfano mkoani kwetu Mbeya, eneo la Mbeya mjini, mpaka tarehe 24 tulikuwa na uhaba wa madawati yasiyopungua 6,000 mpaka tarehe 24. Sasa sina uhakika kati ya hizi siku mbili wanaweza wakakizi hayo madawati 6,000. Ni changamoto kubwa kweli, kwa sababu pale Mbeya mjini kulikuwa na uhaba wa madawati usiopungua 10,000 na 10,000 kwenda juu. Kwa hiyo wadau mbalimbali nimeona wamejaribu kujitokeza, lakini bado hamasa haikuwa kubwa. Haikuwa kubwa ukilinganisha na mikoa mingine. Ni kwa sababu nilijaribu, sisi wadau, unajaribu kuangalia ile pressure ya wadau kuchangia. Kuna siku moja nilikuwa na kwenda kutembelea shule ambayo nimesoma mimi, shule ya msingi Yela pale. Shule moja ina upungufu wa madawati 200. Sasa ukiona pamoja kwamba mimi niliwachangia madawati 10, lakini bado ni mengi yaliyokuwa yamesalia.
Wiki kadhaa zilizopita Waziri TAMISEMI George Simbachawene alitoa agizo kwamba mashindano ya UMISETA kwa mwaka huu na yale ya shule za msingi pamoja na sekondari yasitishwe ama yaahirishwe ili zile fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa kutumika kule ziende kutumika katika kukidhi hayo mahitaji ya kuhakikisha kila mwanafunzi anakaa kwenye dawati. Kwa mkoa wa Mbeya vipi? Pengine agizo hilo halijasaidia kuongeza kidogo labda kiwango cha madawati ili kuweza kutekeleza hilo agizo?
Unajua serikali kwa uwezo wake imejitahidi. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, maana waziri anatoa maagizo kwa Mheshimiwa Rais. Kuna uzati ambao anautumia Mheshimiwa Rais. Ungekuwa unajua mpaka leo tungekuwa na upungufu mkubwa sana, lakini kwa sababu ya kauli ya Rais imewasukuma watu wengi sana. Kuna mkoa kwa mfano kama wa Mbeya, nimeona wanahangaika pale Mbeya vijijini, at least wamefika 80% ya mahitaji. Kazi iko pale Mbeya mjini, lakini Mbeya mjini pale pamoja kwamba serikali ili save au iliokoa hela ya UMISETA sio kubwa. Hela ya UMISETA sio kubwa. Kwa mfano mchango wa shule kwa mwanafunzi ni 200. Hakuna dawati ambalo linaweza kutengenezwa kwa shilingi 200. Kwa hiyo aliokoa kwa Tanzania nzima. Hakuokoa tu kwa mkoa wa Mbeya au mkoa wa Dar es Salaam au mkoa fulani. Kwa bado serikali ilichukua kile kiasi kidogo kilichobaki, ilichokuwa inaelekeza kwamba hatuwezi kuwa tunakwenda kule, watu wanaenda Mwanza, wakalale Mwanza, wakapige wakacheze mchezo, wakati watoto wakitoka Mwanza wakaenda wakakae chini. Kwa hata kama kile kiasi kidogo kimepatikana, basi ni vizuri kiende kielekezwe kwenye matumizi hii ambayo ni matumizi ya madawati. Hakitaondoa tatizo, lakini kitapunguza lile ukubwa wa tatizo. Kwa nguvu kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano nimeona ina focus, inakuwa na inasema, inachagua kwamba wakileta maombi Wanaangalia ni changamoto gani ambayo inakabili. Kwa mfano sasa changamoto kubwa ni madawati. Kwa uwezo ukaja ofisini ukasema nataka bilioni kadhaa hizi ziende kwenye michezo, wakati Watanzania na watoto wetu Watoto wetu wanakaa chini.
Wanafunzi wanakaa chini. Na katika kule kule mkoani Mbeya umezungumzia zaidi shule za mjini.
Ndio.
Ukienda katika shule labda ambazo ziko katika maeneo ya vijijini, hali ikoje na kwenyewe?
Ndio. Vijijini kilichowasaidia kikubwa, hamasa vijijini inahamasishwa sana. Wananchi wa vijijini, tofauti ya wananchi wa mjini na vijijini. Kwa tafsiri ya Tanzania leo, wananchi wa vijijini ni waelewa sana kuhusu kwenye maendeleo yanayowagusa watoto wao na kuliko wananchi wa mjini. Kwa tunachopata changamoto ambayo ipo saizi Tanzania ni kwamba wananchi wa mjini wako bize sana, hawachangii sana kuhusu watoto wao. Na huo ndio ukweli. Na hata ukiangalia mikoa ambayo imeweza kufanya vizuri ni mikoa ambayo mingi iko ina eneo kubwa watu wanaokaa vijijini. Kwa hiyo changamoto nimemsikia hata hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametumia nguvu, anatumia nguvu kubwa, anajitahidi sana, anatumia kila aina ya ubunifu na wadau wengi. Na kwa mfano tu majiji, faida ya majiji tu kwamba wadau wa majiji ni wengi sana. Chukulia pale mfano pale mkoani Mbeya, ukiacha taasisi za serikali, unisikia BOT wamewachangia. Niliona BOT, kuna baadhi, lakini unaweza ukaenda kwenye taasisi ambayo inazalisha sehemu kubwa na faida kubwa ambayo inazalisha ni pale mkoani ni mapato yanayotoka na mkoani Mbeya. Ni wadau wa kutoka mkoa wa Mbeya, wale ambao ni wateja ni wale wale watoto wazazi wao. Ukiangalia michango ambayo kidogo wameitoa inaleta shida kidogo. Tuna makampuni makubwa mengi sana. Ifike mahala kwamba kwa sababu wanaokula ni watu wa Mbeya, na wateja wanaosababisha wewe uitwe kampuni kubwa ni watu wa Mbeya, ifike mahala uweke kitu kwenye kampuni yako eneo la asilimia hata 10, tatizo likitokea kama hili kwamba irudi asilimia kadhaa irudi kwa wale watoto wakae chini, kwa sababu sio busara kwa watoto kuendelea kukaa chini wakati makampuni pale wanafanya sherehe kubwa ziko pale, wanafanya, ukienda pale ukumbi wa Mbeya huwezi kupata kile rahisi.
Haya.
Yeah.
Tukirudi tutakuja kuzungumza hamasa ikoje, mwitikio kwa wadau wa maendeleo kule mkoani Mbeya kwa ujumla tu, pia hapa nyumbani Tanzania katika kuchangia vitu vya maendeleo kama hivyo muhimu kama madawati kwa ajili ya watoto wao ambao pengine ni taifa la kesho, pengine ndo watakuja kuwa viongozi wakubwa wa hii nchi. Mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Jambo Tanzania na hii ni sehemu ya mazungumzo. Nikukumbushe tu kwamba leo tunazungumza kuhusiana na faida za mwanafunzi wa shule ya msingi ama sekondari kukaa kwenye dawati, na utakumbuka zimebakia siku mbili tu, agizo la rais linatakiwa leo limetekelezwa kwamba kila mwanafunzi wa shule ya msingi ama sekondari anatakiwa akae kwenye dawati ili kuboresha zaidi sekta ya elimu.